Sisi kama kata tumejipanga kuhakikisha tunafanya ushirikiano kwanza, mimi kama diwani na wenyeviti wangu, kuhakikisha kabisa kwamba tunashirikiana na wataalamu wetu kwenye kata ili kuhakikisha sasa tunakwenda kufanya vikao vya mara kwa mara na wazazi, lakini vile vile na walimu, ili kutizama changamoto zilizokuwepo ni aina gani ya changamoto ambazo tunaweza kuzimudu na kuzifanyia kazi. Sasa ndio maana tukaanza sasa kama vile tulivyokuwa tumeanza kuhakikisha tunawapelekea vifaa watoto wetu mashuleni, lakini vile vile na kuhakikisha kwamba watoto tunaondoa utoro wa mashuleni, lakini vile vile kuondoa watoto kushiriki kwenye mambo ambayo sio ya msingi kwenda kushiriki watoto. Sasa hili lote tunakwenda kulifanya kwa kushirikiana na wazazi pamoja na walimu ili kuhakikisha changamoto zote zilizokuwa kwenye mashule tunakwenda kuziondoa. Lakini vile vile katika swala la miundombinu ya mashuleni. Swala la miundombinu ya mashuleni tumepiga hatua kubwa kuhakikisha tumekwenda kutengeneza miundombinu katika mashule yetu katika maeneo mengi tu. Tumeongeza idadi ya madarasa, madarasa ya kavu tumejenga madarasa mengine, lakini tunaendelea kujenga vyoo ili kuhakikisha sasa shule zetu zinakuwa katika mazingira mazuri na mazingira salama. Sasa hii yote tutashirikiana kwa pamoja viongozi wa kata ya Pongwe ili kuhakikisha sasa tunakwenda kuondoa kero hizi, lakini kuhakikisha tunanyanyua kiwango cha elimu katika kata ya Pongwe kwa kushirikiana na wazazi. Toa wito tu kwa wadau kuhakikisha kwamba wanajitokeza kusaidia watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Tunaona watoto ambao wanaishi mazingira magumu, unafika shuleni unamkuta mtoto hata kiatu hana, uniform imechanika, madaftari hana, kutokana na hali za wazazi wao, wengine hawana wazazi wa kuwasaidia. Sasa niseme wadau wajitokeze kuwasaidia watoto. Mungu ndiye atakao walipa wadau ambao watajitokeza kusaidia watoto ambao wanahitaji kusoma lakini vifaa vya kusomea hawana. Sasa niseme wadau wajitokeze ili tusaidie watoto, kwa sababu tunaamini kabisa tukitoa tunaweka kwa Mungu. Sasa ni vizuri wakajitokeza wadau tukasaidia watoto hawa ili waweze kwenda mashuleni na kufanya vizuri, kwa sababu watoto wana nia nzuri ya kusoma.
Leo tumetoka shule ya msingi Kisimatui, tumegawa daftari, kalamu na uniform na penseli. Sisi kama serikali tutajaribu kutengeneza bonanza kwa ajili ya kuinua elimu, kwa kupanua zaidi wigo mkubwa wa kuelimisha jamii juu ya uelewa wa elimu, pamoja na kuinua elimu kwa kuwashirikisha wazazi, wananchi, vijana, kwa marika yote, kwa uwezo kwa ajili ya kuwezesha na kuhamasisha elimu na kukuza elimu katika kata yetu. Kwa upande mwingine, katika mikakati tulionayo sisi kama kata ni kwamba tumeweka mikakati kwa ajili ya kutafuta wadau kwa upande wa kuongeza madarasa, kujenga maktaba. Mfano Kisimatui tumeweza kujenga maktaba ile pale, nayo wamechangia wananchi na baadhi ya wadau, lakini kutafuta wadau kwa ajili ya kutuongezea vitabu, mfano maktaba ile ya Kisimatui ilivyoisha, ili tuweze kupanua wigo wa elimu katika kata yetu. Sisi tunawahimiza wazazi kwamba wazazi wasimwachie mwalimu mwenyewe kwamba yeye ndo anayetakiwa kumfuatilia mwanae habari za shule, lakini hata mzazi mwenyewe anatakiwa kufuatilia mtoto anapotoka shule, anaporudi nyumbani, kwamba je, mtoto amesoma, mtoto amefika shule, mtoto alichofundishwa anafuatilia au vipi. Kwa hiyo wazazi wakiweza kufuatilia kwa upande huo, wataweza kuwapunguzia walimu baadhi ya mizigo ya kufuatilia baadhi ya majukumu mengine ambayo angetakiwa afanywe na mzazi kwa ajili ya kufuatilia elimu ya mtoto wake na kuweza kutusaidia kuisongesha elimu katika kata yetu.
Okay, kwa jina naitwa Mwalimu Bakari Adam Kobelo, mwalimu mkuu shule ya msingi Kisimatui. Tunashukuru sana kwa ujio wa kata, uongozi wa kata kwa kuliona hili. Kweli vijana wetu wana uhitaji kubwa sana wa madaftari, uniform na vitendea kazi vingine. Tunashukuru sana kwa kuliona hili na tunaombea sana kwa Mungu awajalie mlipopunguza pakaongezeke. Tunawakaribisha sana na wadau wengine wowote watakaoguswa basi wafike shuleni kwetu. Karibuni sana jamani, tunashukuru sana kwa niaba ya stafu nzima. Tunaushukuru uongozi wa kata kuanzia diwani, mtendaji na watu wote katika ofisi. Hili linaonekana ndio uzalendo wenye wa nchi yetu. Kila mmoja aguswe kwa nafasi yake aweze kusaidia vijana hao. Ni watoto wetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Kwa jina naitwa Joseph Francis, nasoma shule ya msingi Kisimatui darasa la 7. Napenda kuwashukuru wale wote viongozi ambao wamekuja kutembea shuleni kwetu na kuletea vifaa mbalimbali kama kalamu na madaftari kwa wadogo zetu, hata sisi pia.
Pata kalamu, nashukuru sana, karibuni sana, muendelee kuja kutembelea zaidi.
Naitwa Hawa Yusufu, nasoma katika shule ya msingi Kismatui, nasoma darasa la 5. Tunashukuru sana kwa msaada wenu mliotoa. Tunashukuru pia kata, tunashukuru vifaa tulivyoletewa. Mungu awajalie, awaongezee riziki. Karibuni sana, tunawakaribisha katika shule yetu na wengine wakujao.